Mgogoro wa ardhi ndani ya familia umesababisha kanisa la Huduma ya Mlima wa Moto lililopo mjini Tunduma Mbeya, mkoani Mbeya kuvunjwa kwa amri ya mahakama na kusababisha hasara ya zaidi ya shilingi milioni 98 ya ujenzi wa kanisa hilo na waumini zaidi ya 200 kukosa mahali pa kuabudia. Tujiunge tena na Rose Chapewa kwa taarifa kamili.
Ni vilio vya waumini wa kanisa la Mlima wa Moto mjini Tunduma ambalo linadaiwa kuvunjwa huku kukiwa na mikataba inayoonyesha makubaliano ya kisheria. Mchungaji wa kanisa la Huduma ya Mlima wa Moto Smith Hassan Mwazembe amesema aliingia mkataba wa ardhi kisheria wa miaka 7 na mmiliki wa eneo hilo aliyemtaja kwa jina la Park Eric Kabuka, ambapo mazungumzo yake yalichukua miezi 9 na mkataba huo unatakiwa kumalizika Julai mosi mwaka 2021. Lakini katika hali ya kushangaza, Bwana Kabuka na mke wake waliingia mgogoro kuhusiana na eneo hilo na hivyo kufikia hatua ya kuvunjwa kwa kanisa hilo.
Tulikuwa tunatafuta mahali pa kuabudia, kaingia mkataba na ndugu yetu Paki Eric Kabuka ambaye ilikuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2014. Makubaliano kwamba tupewe eneo lililo wazi, tulijenge kwa fedha yetu ambayo fedha itaingia kwenye gharama ya upangishaji. Tuna masikitiko makubwa sana kwa kitendo kilichofanywa.
Channel 10 ambayo imefika eneo la tukio na kujionea hali ilivyo, ikazungumza na baadhi ya waumini.
Tukio kwa kweli limetuumiza, pia naona limetuzalilisha Wakristo wote. Nafikiri tuna Mungu, najiamini, kwa sababu angekuwepo wengine pangekuwepo hapatoshi kwa siku ile ilivyokuwepo.
Kweli kitendo cha kikatili kabisa. Yaani wamekuja kuvunja kanisa hapa, sisi hapa tunaabudu hapa, tunajua Mungu alikotutoa mpaka wanaamua kufanya kile walichokifanya. Wamekuwa sio waungwana, ni kama vile tuko Burundi wakati sisi ni Watanzania.
Nachopenda kusema ni kwamba kitendo kilichotokea hapa kwa kweli hatujakifurahia, na ni unyama mmoja mkubwa sana kiasi kwamba toka nimezaliwa sijaiona kuona kitendo kama hiki kimefanyika.
Ni waumini wa kanisa la Huduma ya Mlima wa Moto lililoko mjini Tunduma ambapo walihuzunika na kanisa lao kubomolewa na hivyo kukosa mahali pa kuabudia. Kutoka kwenye kanisa la Huduma ya Mlima wa Moto mjini Tunduma, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.